Dada.
Jamani, nyamazeni basi. Mkiendelea kulia hatufanikiwi katika zoezi letu. Sote tumekuwa tukimshuku Bandala, lakini hatuna uhakika. Lakini wacha serikali ifanye shughuli zake, tutajua nani mhusika.
Mke wangu mimi sio mtu wa kuuzwa. Wewe unamuuza mimi mke wangu?
Wewe unanizihaki, yeye mwenyewe akija hapa ananizihaki. Wewe ndio tegemeo langu, lakini wewe umekosa, umeshindwa kwa upande wangu. Kosa langu mimi liko wapi hapo jamani?
Wewe kama mume wa Fatuma, inakupaswa kutambua wajibu wako kwa mkeo.
Shika adabu yako, kuwa na heshima na mimi, sawa eh?
Fatuma amezama kwenye penzi zito la binamu yake. Ala dada yangu, limetokea dili mjini. Sasa nikaona kama mjini limetokea dili, naenda kupiga zaidi ya 50,000. Kwa nini nisiuze hiyo simu ili nipate nauli ya kufika? Kwa hiyo mimi nauza hiyo 50 tu, nipe 50 hela, mambo yaishe. Kau shemeji,
Nimesikia nauza simu shemeji, umepata wapi?
nimeokota huko lodi katika kupita pita, si unajua tena mtembea bule sio sawa na mkaa bule. Natembea tembea nikakuta nauza 50 hela.
Mbona huyu kijana ndo yule aliyekutwa kule amefariki na hajakutwa na kila kitu? We simu umepata wapi?
Shemeji, mimi sinaga tabia ya uongo uongo ujue. Nimeokota hiyo. Nipe hela shemeji, niondoke zangu town mimi.
Shemeji, unajua sisi ndo ndugu zako. Lolote likitokea hapa kijijini sisi ndo wa kuwajibika. Naomba niambie ukweli mradi tuweze kukusaidia. Hii simu umepata wapi?
Ndiyo sema.
Ala shemeji, naomba mimi nakwambia hiki kitu, lakini shemeji, ninavyokuambia nahitaji msaada kutoka kwako. Unajua bwana, huyo bwana naye alikuwa kajichanganya katika penzi langu baina yangu mimi na Fatuma. Fatuma mimi alikuwa nitaki kwa sababu yake yeye huyo. Nikaona kwa nini nisimweke pembeni, ndio hivyo nikampa lifti. Piga lungu moja tu huyo, mimi nimemuua huyo.
Yaani umeua?
Nimekuja kusikiza wewe wito.
Ala, kwanza mimi namshukuru Mola kwa kujalia mpaka wewe kufika hapa, na pia nakushukuru wewe kwa kuitikia wito wangu. Mimi bwana nilikuwa sina mengi, ila Fatuma, ukizungumzia katika vitu ambavyo umenikosea wewe, kuolewa na Bandala, mimi umenikosea.
Maana yake kwanza ncheke. Mpemba. Mimi kuolewa na Bandala. Aya, wewe ndio unaumia nini?
Hey, ala umenikosea kwa sababu gani? Mimi muda mrefu tu nilikuwa nakuhitaji katika maisha yangu, sema nilikuwa nakosa zile nafasi za kuscore kupata hilo huba lako kutoka kwako.
Mpemba bwana. Yaani wewe siku zote uko na mimi. Unanipenda nikishaolewa. Siku zote tuko wote, ni rafiki yangu. Hujawahi kuniambia kama unanipenda. Baada ya kuolewa mimi tena ndio wewe unipende. Haya, ulishindwa hata kuja kunitolea posa pale nyumbani. Ulishindwa kuja kunichumbia.
Ala Fatuma, hapo tu mimi ndio nilipoyumba, lakini bado sijaona kwamba nimechelewa. Jambo bado linawezekana, ili jambo bado bichi. Sasa basi, nachokushauri, dai talaka mimi nikuoe.
Hivi wewe unajisikia?
Ala Fatuma, ukiniuliza hivyo unanikosea. Najisikia ndio maana nikaja kwako.
Tena siku nyingine ukome kuniita huku mashambani kuniambia vitu vyako vya kijinga, na ukiwa unajua mimi ni mke wa mtu. Sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Ukome, usinizoee tena, sitaki. Ole wako.
Ala, anapewa madini, demu anamwagiwa madini, anayumba, anavunga, anakataa, ina maana. Sasa basi nitahakikisha nafanya juu bai chini, kwa nyembe, kwa sili kigozi. Lazima uachike mimi nakuoa. Ala Fatuma, Fatuma. Hey. Ala mambo.
Hivi Mpemba una nini wewe?
Ala Fatuma. Hey. Alafu wewe toka umeama kule kwa dada yako ukaamua kuhama mpaka kisima. Nimekusubiria pale Mkombesha hutokei. Fatuma wewe una masiala wewe. Alafu Fatuma, yule mimi hapa ninavyokuambia nimekuja kuomba ombi langu kwa mara nyingine. Mimi nakupenda Fatuma. Alafu ukimwangalia mtu kama Bandala, ujue Bandala anakutesa wewe. Ona kaoa kaenda kutia mimba sehemu nyingine, bado anakupiga. Ala Bandala tena atakuumiza, utanywea wewe, utakuwa kama hapa. Sasa basi ninachohitaji mimi sina lolote, tumkomeshe tu Bandala. Bandala akome, aliye yule baba lilie kabisa, na kulilia wewe kwa sababu yangu.
Hivi wewe mimi nikwambie nini wewe? Alafu haukome tu eh? Mwenzio nina binamu yangu, mpenzi wangu, kinyama changu cha hamu, yuko nyumbani. Yaani haya yote unataka kunifanyia wewe, yeye anaweza kunifanyia na anayafanya zaidi, na anaweza nikamkomesha Bandala vizuri na akaumia kuliko hata unavyofikiria wewe. Alafu wewe haukomi. Mtu akikwambia ukome basi wewe unakoma.
Ala Fatuma we. Alafu Fatuma we mmachame. Do. Ala kumbe napambana na watu wawili. Namshinda Bandala, katikati yake kuna binamu. Sasa huyu binamu huyu hatanitambua. Sawa Fatuma? Huyu binamu hatanitambua. Kunyatilo zake nitamkomesha. Mbwe.
Je, kukuhisi kabisa kama una roho kama hii ya kinyama. Yaani unamuua mwenzako kwa ajili ya mapenzi. Wanawake wote waliojaa. Ila maji yakimwagika hayazoleki. Hili lishatokea. Wewe rudi ndani, mimi nikakufusia hiyo 50,000 nikuletee ili mradi uende mjini.
We, basi changamka shemeji.
Shemeji. Shemeji.
Karibu. Mume wangu.
Kaka yako yupo? Kaka yako yupo? Hem, mwite hapa mara moja. Mwite hapo hapa.
Mpemba. Mpemba.
Naam. Ah, haya, shemeji kaja eh. Haya nakuja, nachukua simu.
Wewe. Kwanza hiki ndo kidhibiti kenyewe hiki.
Ala shemeji, umeamua kunchoma.
Hapana shemeji. Acha sheria ifuate mkondo wake. Nenda ukatubu dhambi zako.
Sasa twende.
Shemeji we Yuda. We Yuda shemeji.